Ndugu mpenzi mtazamaji wa Bienve TV, hapa niko naye nani?
Uko na Ezekiel Swage.
Ezekiel Swage, tunaona leo upo katika sehemu za bidhaa tofauti tofauti. Nini hasa ambacho umekuja kukitafuta katika market?
Ya mimi nimekuja kutafuta bidhaa mbalimbali vya Kiafrika hapa vinapatikana sana.
Hapa tukiwa wapi hasa unapoishi?
Niko pande za Lancaster hapa Pennsylvania.
Pennsylvania.
Yes.
Ni bidhaa gani ambavyo mnavipata hapa? Labda nikiangalia kuna pilipili, kuna soda, kuna tangawizi, kuna maua, kuna karanga. Kipi ambacho mnafaidika nacho kwenye marketing?
Ya hapa kuna vitu vingi. Hapa tunapata karanga zipo.
Ndio.
Hapa tunapata kabechi, pilipili kwa wingi, njegere, maharagwe, pia unga wa majone uko hapa tunaupata pia. Ya mna vitu vingi tu. Ya vitu vingi sana vinapatikana hapa vya Kiafrika hasa.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Bienve TV, tukiwa na Bwana Swage katika market ya International Nepal Food hapa jimboni Pennsylvania wilayani Lancaster maeneo ya Columbia, au sio?
Ya yawezekana.
Okay. Na twende polepole. Maisha ya hapa kwenye store inakuwa rahisi kupata vyakula vya asili kule ambapo mmetoka?
Ya najua nimeshaongea kwamba hapa vyakula vya Kiafrika vipo ya aina mbalimbali vinapatikana.
Ndio. Ndio. Lakini katika jimbo lako bana, katika wilaya unayoishi, watu wengi wamekuwa wakiidadisha kwamba tuna kijana wa kipekee sana ambaye amerisishwa hususan mambo ya methali za nyumbani. Hii kipi ambacho kilikusukuma hadi ubongo wako sehemu kubwa ikawa imejaa na haya mambo ya methali? Wa onde uni seana na bonyekere baki bose au nimekosea?
Ya unajua ndugu mtangazaji, mimi ni Mbembe Mbondo.
Ndio.
Kwanza naipenda sana kabila yangu, naipenda sana lugha yangu, napenda sana asili yangu. Ya lazima nijue methali za lugha yangu. Hicho ndo kitu ambacho kilinifanya nivijue zaidi, maana kwanza nilipenda lugha yangu, naipenda asili yangu na ninapenda kabila yangu. Yeah.
Methali za asili huwa zina msaada gani hasa? Au faida yake ni ipi?
Methali za asili zina faida kubwa sana.
Ndio.
Tuseme tu methali kikawaida, methali zote zina faida kubwa. Maana methali inamfanya mtu hawe mwongeaji kwa ustadi. Yeah. Methali inamfanya mtu sometime, watu wengine wanaonaga mtu anayejua methali, labda wengine wanasemaga mjanja mjanja kwa kuongea. Yeah. Kwa hivyo methali zinasaidia hasa kwenye maneno yetu sisi ya kimila, zinasaidia sana. Yeah.
Okay, na tutarajie katika Bienve TV kuweza kuwa na nafasi ya kupata muda wa kuzungumza kila baada kwa zile methali ambazo unazifahamu za asili na kuzidadavua maana yake ili kusaidia vijana wengine. Haiwezi ikawezekana ili watazamaji nao wakapata kuweza kunufaika.
Ya inawezekana na ni vizuri na inapendeza pia, muda ukiwepo lazima tunaweza tukafanya hivyo, Mungu akitujalia.
Tunashukuru kwa sababu umekutana na Bienve TV katika maeneo haya na haukuwa na matayarisho yote yale, lakini ningeomba tungepata nafasi siku moja tuweze kushare mawili kuhusiana na hizo methali, kama tukapanga ya kwamba leo tutaongelea methali 20. Methali ya kwanza ni hii. Hii unaposikia Mbembe anasema hivi, anamaanisha hivi, ana ujumbe huu. Tutarajiwe kama watazamaji.
Ya hiyo tutaifanya na Ninaamini mambo yatakuwa mazuri. Ya, mambo yatakuwa mazuri. Tupangilie tu vizuri kupata huo muda, na ninaamini hakuna ambacho kitaharibika.
Basi mimi ni kushukuru sana kwa muda wako kuwa pamoja nasi katika madogo haya ambayo tumekutana na wewe katika market hii. Basi tukuachie nafasi ya kuendelea na huduma. Naona hapa unaemea, sijui unampelekea mzee nini hapa unachokipenda hasa hapa.
Ya, hapa kuna vitu natafuta tafuta kama vile karanga hizi za Kiafrika. Ya, nazipenda sana hizi karanga. Ukila na miogo hivi.
Lakini kuna na wengine wanasema kwamba kuna karanga zingine ambazo zina maganda huku Marekani eti ya kwamba haziwezi kupatikana. Hapa zipo.
Ya, zote zipo.
Na sikia kuna kampuni ambayo imeongoza watu kula chapati.
Karanga ziko pande hii. Ya kampuni yetu ya Urban tunakula chapati sana za Kinepali.
Okay sana mpenzi mtazamaji, nafikiri tutaenda tuna share maeneo fulani fulani humo vyakula vinavyopatikana hapa, na fikiri ya kwamba yeah.
Ya, hapa kuna vitu vingi. $25
Kwa hiyo tukiona hii hapa, hizi hapa ni pilipili. Hii ni pilipili. Hii hapa, hii moja hapa inauzikana kwa dala 25.
$25.
Sawa na pesa za Kitanzania ngapi?
Kama ka 50,000 hivi.
Okay, twende, anatuonyesha mambo mengine ambayo tunaweza tukayaona hapa kwa vile ambavyo tulivyoona Afrika. Hapa kuna biskuti hivi biskuti vipo Afrika hivi vipo Afrika. Kimoja hapa ni kama senti 25. Hivi ni vile vya Afrika, walio wengi tunavifahamu vya 200 200 500 500 hivi rafiki.
Hivi hapo.
Hii kama hiki Afrika
Hivi hapa kweli 100 hivi.
100. Okay. Tunaenda huku, anaenda anatusogeza. Mimi nitaenda nauliza mambo kadhaa. Hapa tunaona vinywaji tofauti.
Kama hapa tunapata ndagaa. Ya, hapa ndagaa zipo hizi.
Ndagaa zipo hapo.
Ndagaa hizi hapa.
Aina gani hii?
Kama ndagaa wa Kigoma.
Za Kigoma hizi. Hii ni dala 9 au dala 3 sawa na 6,000. Hii hapa tu 6,000.
Ya 6,000 hii.
6,000. Na tunaona hapa kuna maji ya uzima.
Hapa kuna juice. Hapa tunapata juice aina mbalimbali ziko hapa, ya mango, unapata ya vitu vingi vingi tu, ya lemon, juice hizi hapa za watoto watoto hizi.
Hizi ya mango zipo hapo, mango za watoto. Lakini hapa tunafika kwenye vyakula vya asili.
Hapa tunapata maviazi viazi,
Viazi hapa.
tunapata maole maole hivi.
Aone huyu hapa kuna miogo hii hapa.
Hapa kuna viazi. Hapa tunapata maole.
Maole, vitunguu saumu tunavyo hapa vinapatikana.
Ya. Ya vipo vyote.
Huyu jamaa anajua mambo mengi huyu. Hapa kuna bidhaa fulani hapa, kuna karanga ambayo ni efufu. Kwa Kiswahili wanahitaji
Efufu ya. Kiswahili? Ya, hii hapa anaitwa tu karanga ambaye amesagwa. Ya.
hii ni karanga iliyosagwa.
Karanga aliyesagwa. Yes.
Na shuka zipo zinapatikana. Hapa kuna mahindi ambayo bado kusagwa haya. Mahindi haya.
Ya. Mahindi.
Haujanunua moja kukaanga?
Ah, hapana. Unajua nishakuwa Marekani aisee.
Mimi Marekani.
Tunakula vitu vya Kimarekani Marekani tu.
Huyu alikuwa anaitwa maharage wa namna gani akitoka kwenye store?
Na matondo.
Mama Tondo. Vizuri sana. Kuna vingine twende huko, twende huko. Unga wa miogo hapa, unga wa miogo hapa nao unapatikana hapa kwenye store hii. Hapa tunabahatika na mambo mengi bana. Twende huku, twende huku, twende huku. Mchele hapa kuna mchele wa aina tofauti, mchele wa Kihindu, mchele wa Kiafrika, mchele kuna bunga,
Hapa tunapata avocado.
parachichi hizo.
Ya parachichi hizo.
Ndio. Parachichi.
Avocado hizi
Moja ngapi?
kama dala moja hivi.
Dala moja? Ya, dala moja.
2500 kwa pesa za Kitanzania.
Hapa tunapata ndizi.
Ndizi hizi.
Ya Nepali food. Ya Nepali food.
Yeah, tunapata vitu vingi hapo.
Nepali market. Hapa tunapata Nepali market, hapa tunapata ndizi, tunapata ndizi hizi hapa, tunapata papai hizi hapa.
Pai.
Ya tunapata chenja hizi hapa, chungwa. Vyote vipo.
Vitu ni vingi tu.
Yes. Hapo tunakula hapo hapa. Yes, hapo moja dala moja.
Huku nimeona mambo mengine zaidi huku.
Yeah.
Huku nimeona mambo mengine kabisa. Njoo mwache huyo jamaa apite huku nyuma yetu. Hapa tunaona kuna vikombe, sijui ni vinini hivi ambavyo unaviona hapa.
Haya hapa ni maziwa.
Maziwa.
Tunaona ndugu mtangazaji, kumechorwa ng'ombe huko. Yeah. Haya ni maziwa ya ng'ombe.
Kwa sisi wote ambao tunakunywa ni watoto wa ng'ombe.
Yeah, haijamaanisha hivyo.
Ila
Yeah.
ila
Hii hapa ina afya mzuri sana kwa binadamu.
okay. Na hii ni nini sasa?
Hiyo hapo ni vitunguu vya Kinepali.
Hii nini? Kiazi cha Nepali.
No. I don't know this. I don't know. I don't know this one.
Hiyo walikuwa wanaita dodoki.
Yeah, madodoki.
Madodoki haya hapo. Tunapata kila kitu.
Ya madodoki haya hapa ndugu mtangazaji, tunapata dodoki.
Maragi mbichi. Maragi mbichi anapatikana hapa.
Sio onde hizo.
Maragi mbichi. Maragi mbichi my friend. Maragi mbichi hayo.
Hakuna maragi ya hivyo bwana. Ni onde hizo.
Hapa tunapata walikuwa wanaita nini hizi?
Mabilinganya.
Viringanya, viringanya zipo zinapatikana hapa. Mambo ni moto moto. Unaona bidhaa vimeenea huku kote vya kiasili.
Tunapata madongo dongo.
Dongo dongo dongo.
Madongo dongo hii, madongo.
Dongo dongo hizi. Nazipata zote hapa. Nini ingine bana?
Pilipili za Kiafrika, Afrika hiyo.
Pilipili wa kivita huyu. Huyu ni pilipili wa kivita. Oh! What's up man? Yep.
Hapa tunapata karanga hapa, karanga hapa, karanga.
I'm good. Kara. Wasil top the top.
Ndugu, karanga mbichi hapa.
Za mtoni wa wapi? Mtoni wa mweupe.
Ya, ulokilwa ma.
Mama.
Na mikwaju hii.
Mikwaju. Wana kuna Marekani nini nini? Si mikwaju hii.
Ya mikwaju tena mibichi hapa.
Mibichi.
Mikwaju mibichi.
Lugufu 1, lugufu 2.
Lugufu vilikuwa vingi sana pale compound, unapanda pale hivi unatoka onze. Ya.
Mbona umesahau ofisi yako hapa? Au kuonyesha hiyo ofisi yenu hii?
Hiyo hapo si ya Kiafrika. Tunaonyesha vitu vya Kiafrika. Ni ya Kinepali Nepali.
Okay, ndugu mtazamaji, tulikuwa naye Bwana Swage katika haya yote ambayo tulikuwa tukiendelea kuyafanya hapa. Ni Bienve TV kutoka hapa nchini Marekani, jimboni Pennsylvania, wilayani Lancaster. Hapa nina my friend, huyu ni mfanyakazi mwenzangu anaitwa Kamari.
My friend. Kamari. Anaitwa ndugu Kamari.
Yes, my lead. Kwa hiyo niwatakie basi kushare, kusubscribe channel hii huipendayo, tukiwa pamoja na Bwana Ezekiel Swage. Bye bye.